Nani anaumwa kwenu? Nani anaumwa? Nani mgonjwa?
Amefariki
Nani?
mdogo wangu.
Mdogo wako. Achana na mdogo wako. Kuna mtu mwingine anaumwa, sijui ni mama yako, sijui ni nani.
Mama yangu hali yake sio nzuri sana.
Mama yako. Okay. Jina anaanza na M. Mama yako anaitwa na nani? Mama yako anaitwa nani?
Anaitwa Teresia.
Na jina anaanza na M. Na jina na M. Mungu ananiambia kuna mgonjwa kwenu. Lakini kama mtu mama yako anaumwa, hii ni roho ya mauti ambayo inatembea kwenye familia. Anaumwa nini mamako?
Mama anasumbuliwa na kifua tu.
Kifua. Okay. Sawa. Mara mwisho kwenda kwenu ulikuwa lini?
Nimerudi jana.
Umerudi jana.
Mm.
Kwenu umerudi jana.
Mm.
Okay, sawa. Wewe umerudi, naomba mimi niende kwanza kwenu alafu nirudi tumalize jambo. Huyu ni paka. Pale kwenu mna paka? Pale kwenu kuna paka? Naona kuna paka mweusi anazunguka pale. Eh? Kuna paka wanapitaga pitaga hapo kule kwenu kijijini. Alipo mako naona kama kuna paka anapita, lakini si nje tu ya paka. Eneo ambalo mamako anaishi ni eneo ambalo nyuma lina historia kubwa sana la kimila na mizimu. Sawa? Ninaona joka mkubwa sana wa mizimu ndiye ambaye anasema mmemuacha, amfanyi makafara wala mfanyi mila. Anaamua kufanya vita kwa sababu mmekataa kufanya mila. Lakini 1 2 3 1 2. Mamako wangapi kuzaliwa kwao?
Wa pili.
Eh?
Wa pili.
Wa pili. Naona moja, mimi naona moja mbili. Alikuwa anatakiwa kuwa watatu, lakini amebaki namuona wa pili mama yako. Lakini na yeye wamemtengenezea roho ya mauti. Na ndio maana hata ulivyoenda kuna jambo ambalo ulijadili, sema nikienda nikifanikiwa hichi choo nitakuja kukitengeneza.
Kwa mama.
Kwa mama. Sema hicho nitakuja kukitengeneza. Lakini kila unataka kuja kufanya jambo linakuwa gumu sana. Sasa iko hivi. Nanyosha mkono kwa mama yako na yoyote aliyoko humu ndani, kama una ndugu yako anaumwa, yoyote aliyoko humu ndani, mahali kokote ndugu yako alipoumwa, ninanyosha mkono kwa damu ya Yesu, ninaamuru apokee uzima na apokee uponyaji. Mamako atapona tu. Umerudi na nini? Ni kanga, kitenge, mtandio au ni nini? Eh? Eh? Au ulienda nacho karudi nacho? Ni mtandio ni nini? Kuna kama mtandio sijui. Aha. Huko umekiacha. Aha. Ukarudi nacho kikoi. Naona kitu unarudi nacho. Umerudi nacho hicho kikoi. Naona kitu kama kimtandio, kama kikanga, yani naona kuna kitu umerudi nacho kutoka kijijini. Kile ulichorudi nacho wenzako wamekichezea, wamekika roho ya mauti. Na maana toka umerudi unajisikia homa, unajisikia miguu kama inakufa ganzi. Eh?
Inauma, ndio.
Miguu inauma. Kwenye ile kikoi wameweka mle roho za mauti. Unasema?
Nauma huu.
Na mkono nauma.
Mm.
Ilikuwa ile kikoi. Ulikuwa umalizi siku 14 walikuwa wanasema wanataka ufe. Kwa urudi nyumbani kakichome kile kikoi ulichorudi nacho, kwa sababu walikutegeshea vitu. Ndio Mungu ananena. Ndio akasema ngoja niende. Naenda napekua kule kwenda, kuna kitu karudi nacho. Kakichome moto na utakuwa salama. Ukishindwa kilete kwangu, nitakishughulikia. Mungu akubariki sana. Na utokufa utashangaa unadundika. Na ukikichoma tu maumivu yote yanaachia mwili.